Tunaenda kuangalia jinsi ya kupiga push up na aina za push up. Kwa mtu ambaye unaanza kujifunza push up, hutakiwi kwenda hii push up ya hapa chini. Cha kwanza unatakiwa tuanzie push up ya juu ambayo itakuwa ni wall push up. Itakuja hapa, atajifunza nani? Luka, Yohana au Mathayo. Kwa hiyo push up ya kwanza ambayo mtu anaanza, kwa hiyo ambao hujawahi kupiga push up, unatakiwa tuanzie hapa ukutani. Ambapo utasimama hapa kama nyuzi 30 au 45, alafu tunakuja hapa. Unapopiga push up mikono isikae hivi, inatakiwa ikae kwa hivi ili kupata balance, isikae hivi kuchora T. Kwa hiyo tunaenda ni hivi. Kwa hiyo ukishaweza kwenda hapa 10 mara 3 ndio utakapoweza kwenda kwenye push up nyingine. Haya, twende push up ya pili. Twende push up ya hapa. Yes, tunaenda 10. Ukishaweza kwenda 10 mara 3 bila kupata shida, ndio tunaweza kuhamia kwenye style nyingine ya push up. Push up hii inakuwa inalenga sana sana kwenye kifua pamoja na mikono. Haya, ndio tupende push up aina nyingine ya push up. Kwa hiyo ukishaweza hiyo hatua ya kwanza, push up ya kwanza hiyo, tunakuja kwenye hii hapa push up ya pili ambayo ndio hapa. Hapa ni kwamba utakuja unapiga magoti hivi, tunaenda kama utatumia benchi, utatumia kitu chochote kama hiki, labda kiti ambapo nako utashika hivi hivi, alafu miguu tunaibebanisha hivi, kienda hivi. Ukishakuwa umeweza napo kwenda hapa 10 mara 3 bila kupata shida yoyote, ndio tutaenda kwenye aina nyingine ya push up. Ndio tufanye hapa. Luka. Hapa. Ushachoka. 10 mara 3 hapa. Sasa unataka wewe na kifua kipana. Kwa hiyo ukishakuwa umeweza kwenda hapa 10 mara 3 kwa kutumia hizo kwenye ngazi, unaweza ukatumia benchi, unaweza ukatumia kitu chochote kama hiki hapa. Inaitwa incline push up au decline, inaitwa decline push up. Tayari hapa. Sasa tukishakuwa tumeshafanikiwa kufanya push up ya hapa vizuri, basi tunaweza kwenda push up ya hapa. Hii inaitwa saa nyingine diamond push up. Hapa tutaweka miguu, lakini tunaenda sasa hapa na kurudi. Ukishakuwa sasa hii umeiweza, unaenda 10 mara 3 bila kuwa na nanilii, ndio tunaweza kwenda push up nyingine. Upuuzi wewe. Haya, njoo tuende hapa kwenye push up hii. Okay. Kwa hiyo ukishakuwa umeweza kwenda na hii nayo 10 mara 3 bila shida yoyote, ndio tunakuja sasa kwenda ile ambayo inakuwa ni common. Tayari hapa tunaenda kuja ile ni common ambayo ni basic, ambayo ni ya hapa. Basi kidole changu kina nguvu. Kwa hiyo ukitoka hizo sasa ndio tutaweza kuja kule hii ya basic ambayo ni ya hapa. Victor, mikono yangu haina nguvu, kwa hiyo sina uwezo wa kwenda na kurudi. Njoo twende. Kwa hiyo ukishakuwa umeweza ndio tunaweza kwenda hii ya hapa. Twende. Hii ndio basic push up. Sio lazima ukunje ngumi. Mimi mikono yangu imeumia ndio maana nakunja ngumi. Sasa hapo natakiwa unahakikisha mwili unanyooka, mgongo unanyooka na mikono yako kama nilivyosema inakaa staili hii ya V. Tayari. Lakini push up nyingine ambayo tunaweza kuifanya hapa ni Hindu push up. Hii inasaidia sana kwenye, pamoja na kifua, inasaidia misuli ya nyonga, pelvic. Kwa wale ambao wamekuwa wamejifungua, ambayo hii ni hii. Hii inaitwa Hindu push up. Kwa hizi ni basic push up ambazo tunaweza kuifanya. Kwa wale wenye shida ya nguvu za kiume wale, hii push up tu tunaifanya. Masai tuifanye push up. Wewe una shida hiyo asikusi.
Hiyo ni eh?
Hiyo haikufai hiyo.
Haikufai. Unaenda unarudi kama cobra, unarudi unahehe, afu unarudi unaenda kama cobra. Yes, yes. Okay, sawa, tumemaliza. Kwa hiyo hizo ni basic push up ambayo unaweza kuifanya, japokuwa kuna nyingine hii ya hapa hapa ambayo unaweza kuifanya, ila mimi vidole vyangu havina nguvu, kwa hiyo si nivae socks. Kuna hii ya hapa ambayo tunaweza kuifanya ambayo ni decline push up. Kwa hiyo hii ni ya juu kabisa, kitu kinaanguka. Kwa hiyo tunaweza kuifanya hii ambayo hii ni ile more advanced. Kwa hiyo ukishaweza hapa chini tunakuja hapa. Hebu twende tujaribu push up ya juu hiyo. Okay, twende. Moja, mbili. Hii unatumia nguvu zaidi. Hii ni ya nguvu zaidi. Tatu, inatosha, inatosha. Inatosha. Tumemaliza. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya push up ambazo unaweza kuzifanya na inatakiwa uzifanye push up hatua kwa hatua. Watu wengi huwa wakianza huwa wanaanzia hii ya chini hapa, lakini usizilazimishe kwenda hii ya chini. Unaweza kuanzia juu, unaenda step step mpaka unakuja unaanza hii ya chini, baadaye unakuja unaanza hii ya juu. Push up ni mazoezi mazuri sana kwenye kutengeneza mwili, lakini vile vile kuongeza hasa kwa wanaume, kuongeza kifua, lakini na uwezo wako kitandani. Asanteni sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe, ni follow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na TikTok. Kwa wale wanaotaka kufanya mazoezi na mimi napatikana Bunju Soko Jipya, mtaa wa Tumaini. Asanteni sana, nawapenda sana. Bye.